Yeremia 1 mstari wa 3, anzia mstari wa 4 mpaka wa 5, anasemaje?
Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kwa
Alimuweka wakati gani? Kabla hajaingia tumboni mwa mama yake. Labda tu niwape siri moja, niseme kitu. Kabla watoto hawajaja duniani wanakaa kwenye makabati kule mbinguni, Wako wengi sana. Sasa wanaamua, kuna kabati la watumishi, kuna wafalme, kuna watakao kuwa nani sijui, kuna watakao kuwa nani sijui, na kuna wale wa kishenzi, kuna wanani hawataki tena. Niendelee kusema, kuna wengine hawa hapo watakuwa ni vichangudoa, vitakuwa vitinini sijui, vitakuwa wezi, watakuwa wachawi, mpaka wachawi kabisa. Wanasema kundi hili la wachawi, kundi hili. Mtaniuliza sasa, mtumishi unajuaje? Hata kwenye neno limesema. Hai, twende Mithali 16 mstari wa 7, hebu wa 4, twende mstari wa 4 tusome.
Mithali 16 mstari wa 4. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya.
Kwa hiyo alishawatengeneza kabla hawajaja duniani. Utakuwa changudoa, haijalishi unafunga na kuomba kiasi gani. Halo. Kwa hiyo hata wabaya siku ya nini? Ya ubaya. Kule ukienda unakuta yale makabati yamewekwa hivi, yamewekwa hivi. Hata humu najua ni nani ambaye alifundishwa uchawi hapa, najua ni yule pale. Halo. Halo. Hata wabaya kwa siku ya nini? Ya ubaya. Kwa hiyo kuna watu wamewekwa kule, wanakuja wanazaliwa huku duniani kwa kusudi hilo. Injili ya Yohana mlango wa 17 amesema, hebu soma mstari wa 8 kuendelea.
Yohana 17 kuanzia mstari wa 8. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiye ulenituma. Mstari wa 9. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Mstari wa 10. Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao.
Endelea.
Mstari wa 11. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. 12. Nilipokuwapo pamoja nao, Mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
Naliwalinda. Kuna watoto wa nini? Wa upotevu, na watakuja kanisani na watajifanya nao wameokoka, lakini wana wa nini? Wa upotevu. Sasa muulize jirani yako, ni wewe nini? Yaani sio ngumu kuwajua, wamejaa hila hila tu, ni rahisi sana kuwajua. Kwa hiyo tuna watu wa aina hiyo katika ufalme wa Mungu. Kuna vitu vingi sana katika ufalme ule. Kwa hiyo nilipotembezwa na Bwana wa mabwana nikajua Kwa hiyo hiki ni hii kabati la watu wa aina hii, hawa kabati, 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 kabati. Nikamwambia chondi chondi, usiniletee watu wa aina hii. Halo. Kwa hiyo kuna jamii ya kizazi ambacho kiko vile. Kuna waliosamehewa dhambi zao kabla hawajazaliwa. Ndio maana nakwambia kabla hujazaliwa nalikujua. Kabla mimba haijatungwa mimi nilikutakasa. Lini? Kabla hajatoka kule akapitia kiuno cha baba yako. Maanake kabla baba yako hajazaliwa hiyo alishakutakasa. Babako anazaliwa akawaweka huko. Alipokuwa akakomaa akawatoa kiunoni kwake akaingiza kwa mama yako. Mama yako akabeba. Halo. Alafu akatoka. Wakati anatoka sasa, Mungu ameshamtakasa, anakuja huku duniani. Sasa nini nataka kusema hapo? Nataka kukuambia hivi, imani ina uhakika wa kesho yako. Ndipo sasa anasema nalikujua. Ninyi wote mko hapa, Mungu anakujua. Yesu oye! Yesu oye!